Mpendwa mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa, na tunaendelea na mwendelezo wa yaliyojiri katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kusimikwa kwa askofu mteule Vincent Mwagala wa jimbo jipya la Mafinga. Na hebu tuendelee kuangalia, karibu.
Makofi na vigelegele. Basi Padre Mzena atazihifadhi. Tunaingia sehemu ya pili kwamba askofu mteule kabisha jimbo limeundwa, kanisa tumeliona, sasa anatakiwa akabidhiwe kanisa la kiaskofu katedrali, na atakabidhiwa kwanza ufunguo, ndio atakata utepe, na akikabidhiwa atatuonesha wote huo ufunguo. Tuombe basi makabidhiano ya ufunguo. Baba paroko anahusika, tunaomba hapa aje mbele. Huo ndio ufunguo. Baada ya kukabidhiwa ufunguo atakata utepe.
Naam, so dakta kabisa, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na tunashuhudia matukio haya muhimu kabisa na nyeti na matukio ya kihistoria ya Askofu mteule Mwagala kukabidhiwa hati kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco kupitia kwa balozi wa Baba Mtakatifu Francisco Mwasham Askofu Mkuu Angelo, lakini pia kukabidhiwa ufunguo na kukata utepe, kukabidhiwa kanisa kuu la kiaskofu. Na tunaona hali jinsi ilivyo na matukio yanavyoendelea. Kwa ujumla ni jambo la kumshukuru Mungu kwa baraka hizo na neema ambayo wamejaliwa ndugu zetu wa jimbo jipya la Mafinga, lakini pia ni neema na baraka pia kwa wanajimbo la Iringa, jimbo kuu Katoliki la Mbeya na Kanisa Katoliki Tanzania kwa ujumla na familia ya Mungu yote kwa ujumla wake. Mimi sina la ziada na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Asante, endelea kufuatilia matukio mbalimbali yaliyojiri Mafinga, jimbo jipya la Mafinga. Kwaheri.